Tukio lilitokea jana majira ya saa 7. Ilikuwa ni mvua kubwa, tuseme ilikuja ghafla, na baada ya mvua kuanza kunyesha ndani ya muda mfupi tu ikawa imeambatana na upepo mkali uliokuwa na mawe, ndipo yakatokea madhara ya baadhi ya nyumba za walimu kuwa zimezuliwa na upepo huo. Nyumba zilizoharibika ni tatu, na nyumba hizo zote paa ziliweza kuezuliwa na upepo, na baada ya hapo vitu vilivyokuwa ndani havikuweza kunusuliwa, tulikuta vimeloa moja kwa moja kutokana na mvua hiyo. Kiuhalisia mvua ilikuwa ni kubwa na ilikuwa haina mwelekeo maalum, ilikuwa ni mvua ambayo ina upepo mkali ulioambatana na mawe. Sasa mwisho wa siku ndo ikawa hivyo, japo haikuchukua muda mrefu, ilichukua kama muda wa lisali moja hivi ikawa imekata. Mpaka muda huu walimu hawajapata makazi. Labda tulichokifanya kwa nyumba chache zilizobaki, tukawa tumezitumia, familia zikawa zimebanana, wanaishi kwa pamoja, na tumejaribu kuwasiliana na viongozi wa serikali tuone nini kitafanyika baada ya hapo, lakini kwa ufupi mpaka sasa walimu hao hawajapata makazi.
Taarifa za tukio hili lilisababishwa kwa ajili ya mvua. Mvua ilinyesha kuanzia kwenye saa 7 hivi, na mvua ilikuwa na upepo mkali sana na mawe. Mimi baada ya mvua kutokea, mwalimu mkuu wa shule ya msingi alinipigia simu akaniambia, mwenyekiti, njoo shuleni hapa kumetokea tukio, nyumba za walimu zimeenda na upepo. Nimefika hapa shuleni kweli nikakuta hilo tukio lipo. Basi mwalimu akaniambia, basi mwenyekiti, hili liko juu ya uwezo wako, kwa hiyo fanya utaratibu ili kusudi tuangalie tufanye nini ili kusudi changamoto hii tuitatue. Nikamwambia mwalimu, ngoja basi nifanye utaratibu niwasiliane na mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani niwasiliana naye, akasema atalifanyia utaratibu.
Okay.
Haya majengo yalijengwa kwa nguvu za wananchi.
Na yana muda gani?
Haya yana muda mrefu sana, kwa sababu yana muda kama chini ya miaka 10. Hiyo kuna nyumba za wananchi ambazo zimeenda. Kuna gala moja linaitwa kuna mwalimu mstaafu, kuna gala ambalo na lenyewe lilienda na upepo.
Okay. Na kulikuwa na chakula tayari?
Kulikuwa na chakula.
Naitwa Kurwa Samuel Pascal. Nimejisikia vibaya sana. Walimu wanaweza wengine kuhama.
Masfaris Joseph. Najisikia vibaya. Ilikuwa ni mbaya kwa sana.
Jana ulishuhudia hilo tukio?
Ndiyo, tulishuhudia kwa maana tulikuwa darasani. Mvua ilianza kunyesha, upepo ukawa mkali. Baadaye sasa madarasa yalikuwa ni mabaya, mvua ikaanza kunyesha. Kutusaidia kujenga madarasa mengine mapya.
Margaret Marco. Kulitokea mvua, mara upepo mkali ukatokea, ukainua mabati ya walimu na nyumba za walimu hazipo, kwa kuwa wanakuja walimu halafu wanakosa nyumba za kukaa. Walimu wengine wanahama, wanakosa pa kukaa.